Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Katika somo la jana tuliangalia baadhi ya hadithi ambazo kimsingi hadithi zote tulizozipitia jana zilikuwa zikitaja yaliyokuwa lazima katika kutawadha. Tumeanza mlango wa udhu, hadithi ambazo tumezipitia jana zikitaja yaliyokuwa ya lazima, nguzo. Na kiujumla nguzo zote za udhu au faradhi za udhu ziko saba. Kwa ujumla wake zote ziko saba, pamoja na kwamba kuna tofauti katika madhehebu. Mathalan, madhehebu ya Imam Abu Hanifa, wao nguzo za udhu zipo nne, na ni zile ambazo zimetajwa katika Qur'ani. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Zipo nne. Hizi ndio nne ambazo zimetajwa katika Qur'ani. Kwa hiyo madhhabu ya Imam Abu Hanifa, wao yaliyokuwa lazima katika udhu ni haya manne tu. Madhhabu ya Imam Shafi, nguzo za udhu zipo sita. Hizi nne zilizotajwa katika aya, lakini wanaongeza nguzo zingine mbili zaidi, ambayo ni nia na utaratibu, ule mpangilio kwamba umeanza uso, mikono, kupaka kufuta maji kichwani na miguu, basi utaratibu uende na hii nayo ni nguzo, asije mtu akabadilisha akakitanguliza ambacho kimekuja baadaye. Kwa hiyo kwa madhhabu ya Imam Shafi zinakuwa sita, nne zilizotajwa katika Qur'ani, lakini naongeza nia na utaratibu, atartibu. Nia nayo imekuwa ni katika nguzo za udhu, ukiachilia mbali madhhabu ya Imam Abu Hanifa, Imam Malik na Imam Ahmad bin Hanbal pia vile vile nia ni nguzo. Tofauti imekuja kati ya wanazuoni ile kuitamka nia. Hadithi zinaonyesha kwamba sehemu ya nia ni mahaluha alqalb, maazimio. Nia ni maazimio, kule kuazimia kwamba sasa ninafanya kitu fulani, hiyo ndio nia, si sharti kutamka. Kwenye kutamka ndio wanazuoni wanatofautiana, lakini kwamba nia ni nguzo katika udhu, ukiachilia mbali madhehebu ya Imamu Abu Hanifa, wao nguzo za udhu zipo nne tu, nia haipo. Zile zile ambazo zimetajwa katika Qur'ani basi ni hizo hizo, lakini madhehebu zingine zote zilizobaki nia nayo ni nguzo katika udhu. Kwa hiyo tunaendelea na mlango huo huo unaohusiana na udhu. Hadithi yetu ya kwanza katika somo letu leo ambayo imesimuliwa na Abu Huraira. Wa an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha stayqadha ahadukum min manami, atakapoamka mmoja wenu kutoka katika usingizi wake au kutoka katika kulala kwake, falyastanthir thalathan, basi apandishe maji puani na kuyatoa mara tatu. Akataja sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna shaitana yabitu ala khayshumi, kwa sababu shaitani analala ndani ya pua yake. Shaitani analala ndani ya pua yake. Sasa kuna vitu vingi sana katika hadithi hii. Tunaweza kuleta hoja kumbe shaitani mdogo sana mpaka analala ndani ya pua. Umbile lake linakuwaje? Katika zile nguzo za imani kuna kuamini malaika wa Mwenyezi Mungu. Malaika ukitajiwa kazi wanazozifanya unaona kama ni malaika wana maumbile makubwa. Malaika ndio anapeleka pepo mbalimbali, upepo ambao unaleta mvua, yuko malaika anafanya kazi hiyo. Yuko malaika ambaye yeye kazi yake ni kutoa roho za viumbe. Pametokea ajali sehemu, amekufa watu 20, 30, 40 wakati mmoja, yeye ni huyo anafanya kazi hiyo. Jibril alayhi salam inasemekana na zaidi ana mbawa 600. Ubawa mmoja akiukunjua unafunika anga lote, anazo 600. Ni wakubwa gani? Lakini unakutana na hadithi nyingine ambayo inaelezea fadhila za udhu kwamba sahaba mmoja alikuwa akitawadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anatabasamu. Akamuuliza, kwa nini unatabasamu? Anasema ameona malaika wakigombea yale maji yanayodondoka katika ndevu zake, maji ya udhu. Matone, malaika zaidi ya mmoja wanagombea. Umbile lao likoje? Wadogo wadogo. Imani. Na katika tauhid hii inaitwa ni samiyat, vitu vya kusikika, vya kusikia hatujaviona. Tukiambiwa ni wakubwa sana tunaamini hivyo. Wanagombea toni la maji, maana zaidi ya mmoja. Sijui umbile lao linakuwaje mpaka wanagombea toni la maji. Ni wadogo wadogo. Huku nakuta ni wakubwa sana, lakini sehemu nyingine unakuta ni wadogo sana. Sasa hadithi inasema atakapoamka mmoja wenu kutoka katika usingizi wake, basi na apandishe maji puani na kuyatoa mara tatu. Maana ndio anamtoa ibilisi, shaitani. Shaitani analala humo katika pua. Sasa kama ni umbile lake ni dogo au anabadilika, wakati mwingine anakuwa na umbile kubwa na wakati mwingine anakuwa na umbile dogo, shaitani analala katika khaishum, katika pua yake. Sasa wanazuoni wakasema ni kwamba kilichokusudiwa hapa ni ule usingizi mtu aliolala usiku. Lakini wengine akasema hapana, ni usiku na hata mchana pia. Hoja wanasema kwamba ni ule usingizi wa usiku kwa sababu limetumika neno fa inna shaitana yabitu. Hii bata yabitu ni usiku. Hata katika zile kanuni za kilugha, zile nawasikh zinapoingia katika mubtada na khabari, kana na ndugu zake zinafanya kazi nyingi mbalimbali. Kana inaonyesha kwamba mubtada alisifika na habari kwa wakati uliopita. Ukisema asbaha, maana yake mubtada imesifika na habari kwa wakati wa asubuhi, dhalla wakati wa dhuhuri, amsa wakati wa jioni, bata ni usiku. Lakini kauli yenye nguvu ni kwamba mtu atakapoamka kutoka katika usingizi wake, basi apandishe maji puani mara tatu na kuyatoa, kwa sababu kama yalivyotajwa hapa, Ibilisi analala katika pua yake. Na kwa nini imekuwa ni pua? Ibilisi analala katika pua. Wanasema wanazuoni, pua ni katika maeneo mawili tu ambayo yanamfanya Ibilisi afike katika moyo. Ibilisi anaingia ndani ya mwili wako, na lengo anafika katika moyo na kukushawishi. Sasa anapita vi, ana njia nyingi za kupitia. Njia ambayo haifungwi ni pua. Anaweza kupitia katika kinywa, lakini kinywa kina midomo ambayo inafunga. Na ndio maana hadithi nyingine inasema mtu anapopiga mwayo basi na azuie mdomo. Maana uzuie asiingie ibilisi. Ni katika utaratibu, mtu anapopiga mwayo usiache tu kinywa wazi. Unapopiga mwayo basi weka mkono mdomoni kuzuia ibilisi asiingie. Sasa pua ndio ipo wazi. Kwa hiyo yeye anapata nafasi ya kuingia. Na hadithi zingine pia vile vile zinahimiza kwamba na kuonyesha kwamba ibilisi hana uwezo wa kufungua kilichofungwa wala kufunua kilichofunikwa. Hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasisitiza, inapokuwa umefika usiku wakati watu wanakwenda kulala, kuna vitu amesisitiza, vyakula vifunikwe. Ibilisi hawezi kufunua ulipofunika kabisa. Na ndio maana mdomo umeufunga hawezi kuingia kupitia mdomo. Pua kwa kuwa haifungwi ndio anapita na analala humo sasa. Kwa watu wanapokwenda kulala wafunike vyakula. Hilo moja, agizo la kwanza, kwa sababu ibilisi hawezi kufunua chakula. Ukiacha atakula. Lakini pia vile vile na hadithi ikaendelea kusisitiza kwamba na moto uzimwe. Mtume anakataza watu msiende kulala mkaacha moto unawaka. Ni katika hatari, hatari kubwa. Ni maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameagiza kwamba unapokwenda kulala hakikisha moto umeuzima. Moto ni adui. Lakini sasa wanasayansi wamekwenda mbali zaidi kwamba moto unakula oksijeni. Pasipo na oksijeni moto hauwaki kabisa. Kisayansi ndio iko hivyo. Pasipo na oksijeni moto hauwaki. Na wale watu wazima moto wanachokifanya inapotokea sehemu kuna moto, wamehitajika kwenda kuzima moto, wanachokifanya, kwa sababu panapowaka moto kuna vitu vitatu: chanzo cha moto, kinachoungua na hewa ya oksijeni. Hivi vitu vitatu. Kwa watu wazima moto wanafanya kuondosha kimoja kati ya vitu vitatu, basi moto utazimika. Kuzuia kile chanzo cha moto au kukiondosha kile kinachoungua. Hata mama kule jikoni anapika chakula, akimaliza huwa kuni anazivuta. Ukizivuta kuni zitazimika tu. Na kile kilichokuwa kinaungua umekivuta, umekitoa katika chanzo, moto utakwenda, mwisho utazimika.
Au kuondosha oksijeni. Na ndilo kubwa linalofanya watu wazima moto. Ile mitungi ya kuzimia moto ndani ina hewa ya ukaa, carbon. Ukipuliza pale oksijeni inatoweka. Ikitoweka oksijeni moto unazimika. Mtume katika moja ya hadithi anasema katika vitu ambavyo kapewa hawakupewa mitume wengine, alitaja idadi vingi, lakini moja akasema utitu jawamiul kalim. Mtume kapewa ufasaha wa maneno machache, lakini amebeba maana kubwa za kiimani na kisayansi pia usipo humo. Anazungumza maneno machache, lakini wanasayansi wanagundua vitu vingi kutoka katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema tusiache moto unawaka. Moto unakula oksijeni. Kwa hiyo kama mmekwenda kulala mkaacha moto unawaka ambao na wenyewe unakula oksijeni, na hasa hasa mkawa na madirisha na milango mmefunga, inawezekana moto ukamaliza oksijeni yote iliyopo ndani. Matokeo yake sasa nyinyi inakuwaje? Nyinyi mnatumia oksijeni na moto wenyewe unakula oksijeni. Ilipata kutokea familia moja siku moja walishindwa kuamka. Ilikuwa sio kawaida yao. Majirani wameshangaa mpaka saa 3 saa ngapi, wao watu vipi leo mbona hawatoki? Walipojaribu kugonga, ilikuwa na milango imefungwa kwa ndani, wakahisi jambo. Walilazimika kuvunja mlango. Walipovunja mlango waliwakuta watu wako taabani. Yaani katika hatua za mwisho, ungepita muda kidogo ungeweza kupoteza maisha. Ni kwamba hewa hamna mle ndani, waliacha moto unawaka, moto umekula oksijeni yote. Maana walikuwa katika hatari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakapoamka mmoja wenu basi apandishe maji puani na kuyatoa mara tatu. Kwa nini afanye hivyo? Fa inna shaitana yabitu ala khayshumi, kwa sababu shaitani analala katika pua yake. Wa anhu, na hadithi nyingine ambayo imepokewa na huyo huyo Abu Huraira inasema idha staiqadha ahadukum, pindi atakapoamka mmoja wenu, min naumihi, kutoka katika usingizi wake au kutoka katika kulala kwake, fala yaghmis yadahu fil inai, basi na asiingize mikono yake katika chombo chenye maji. Hata isipokuwa anaweza kuingiza mikono yake katika chombo chenye maji, yaghsilaha thalathan, pindi atakapoosha hivyo viganja mara tatu, ndio anaruhusiwa sasa kuingiza mkono katika maji, katika chombo chenye maji. Kwa nini? Fainahu la yadri aina batat yaduhu, kwa sababu hajui, hana uhakika mkono wake umelala wapi. Kwa hiyo utakapokuwa umeamka mkono ukaingiza katika chombo ambacho kina maji, maana yake yale maji yatakuwa yameharibika, hayafai tena kwa matumizi kama ya udhu. Ndio makusudi yake, mpaka uoshe mikono mara tatu. Sababu ni kwamba hajui, hana uhakika mikono yake imelala wapi. Hapa pia wanazuoni wamekuwa na maelezo kwamba kuosha huku mikono mara tatu kabla ya kuitia katika chombo, kuna waliosema inapendeza, kuna waliosema ni wajibu, inalazimika kwa sababu hadithi imehimiza. Ukitazama vizuri hadithi na vitu viwili, ina makatazo na maamrisho. Mmoja wenu akiamka katika usingizi asiingize mikono yake katika maji, haya ni makatazo, mpaka aioshe mara tatu. Haya ni maamrisho. Kwa hiyo hadithi imekataza na ikaamrisha. Imekataza kuingiza mikono katika chombo unapotoka usingizini, lakini ikakuamrisha kabla ya kuingiza mikono katika chombo ioshe mara tatu. Sasa kuna waliosema kwamba makatazo haya maana yake ni haramu. Ni haramu kuingiza mikono katika chombo kabla ya kuiosha, na maamrisho yale ya kuiosha kwamba ni lazima kuosha. Lakini wengine wakisema hapana, kilichokatazwa hapa ni kwamba ni makruhu, si haijafikia hatua ya haramu, ni makruhu. Mtu kaamka tu kutoka katika usingizi wake akaingiza mikono katika chombo, ni makruhu na si haramu. Na ile amri ya kuiosha mikono mara tatu si ya kwamba ni lazima, bali inapendeza. Na hoja yao ni kwamba maelezo ya hadithi kumwisho inasema fainahu la yadri aina batat yaduhu, hajui, hana uhakika. Kwa hiyo ni shaka. Haliwezi kuamrishwa jambo kwa shaka, wala haliwezi kuharamishwa jambo kwa shaka. Kwa hiyo hadithi, kwa kuwa hadithi imesema hajui mikono imelala wapi, kwa hiyo kule kukatazwa kuingiza mikono ni kwa sababu ana shaka, na kuamrishwa kuosha mikono kwa sababu ana shaka. Inawezekana mikono imelala maeneo ambayo si salama kihivyo. Lakini wapo wengine waliosema kwamba haya makatazo na hii amri ni taabudi, ni kwamba tumeamrishwa tunatekeleza tu, hikma yake anaijua zaidi mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwani mkono ukilala wapi ndio unakuwa umeshika najisi? Sehemu gani ya mwili kwamba hiyo sasa sio safi?
Maana yake tukifika hapo itafunguka milango mingine mingi tu. Mtu anapotaka kutawadha anatawadha kawaida tu, labda akiwa ana haja sasa anakwenda msalani, hayo ni masuala mengine. Umefika wakati wa swala, hana haja ya kwenda msalani, anaanzia wapi udhu? Anaanzia mikononi. Kuna eneo ambalo labda ukishika sasa ndio udhu nini, kutakuwa kuna najisi. Sio kwamba udhu umetenguka, kutenguka udhu ni kitu kingine, ni najisi katika mwili wa binadamu. Hamna eneo ambalo sasa hapa ni najisi. Bali wakati maelezo pia vile vile yanaonesha kwamba jasho si najisi. Jasho la mwili mzima si najisi. Mtu katoka kufanya kazi ngumu ambayo imemtoa jasho, amekimbia, akitawadha na akasali, swala yake ni sahihi. Udhu ni sahihi na swala yake ni sahihi. Mwingine ametoka kufanya mazoezi, amechoka kucheza mpira, muda ulikuwa hauruhusu labda kuoga mwili mzima, akatawadha akasali, swala yake ni sahihi. Jasho si najisi. Jasho la mwili mzima, liwe la jasho limetoka usoni, limetoka kifuani, limetoka kwenye kwapa na sehemu zote ya mwili, jasho si najisi. Wakati mwingine unaweza kupata wasiwasi, labda uko katika maeneo joto ni kali, umetembea masafa marefu, wakati mwingine mpaka nguo zimeloa. Inawezekana ikawa imeloa nguo, shati au kanzu, lakini wakati mwingine nguo ya ndani unakuta yote tayari imeloa kwa mazingira ya hali ya hewa. Hivi nasali na nguo hii? Jasho si najisi. Nafikiri inaeleweka. Jasho si najisi, iwe imeloa shati, imeloa kanzu au imeloa nguo ya ndani, kama ni jasho tu, si haja ndogo wala si haja kubwa, si najisi, na swala inakuwa ni sahihi. Wa Laqit bin Sabra radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asbigh alwudu wa khallil baina al-asabi'. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema alipokuwa akielekeza namna kutawadha, akasema asbighil wudu, tawadha vizuri. Isbaghu maana yake ni kukamilisha udhu kwa kutawadha vizuri. Wa khallil baina al-asabi', na chambua vidole. Unapotawadha chambua vidole, achanisha vidole hivi vya mikono na vya miguu. Wa khallil baina al-asabi' wa baligh fil istinshaq, na katika kupandisha maji puani na kuyatoa, baligh yani zidisha. Illa isipokuwa antakuna saiman, kama umefunga basi usifanye hivyo kwa kuhofia kwamba maji yasije yakapitiliza ikatokea sasa saumu ikaharibika. Lakini kama mtu hayupo katika saumu, kuvuta maji, kupandisha puani na kuyatoa ni katika sunna na katika mahimizo ambayo yapo katika hadithi hii. Akhrajahu al-arba'a wa sahahahu Ibn Khuzaima wa li Abi Daud fi riwayatin idha tawaddata famadmid. Katika riwaya nyingine ambayo imepokewa na Abu Daud, Mtume anasema idha tawaddata, utakapotawadha, famadmid, sukutua. Hivi viungo ambavyo ni vya sunna au zile sunna za udhu unazikuta zote zipo katika hadithi. Qur'ani kwa maana aya imetaja zile nguzo nne tu: uso, mikono, kichwa na miguu. Hivi ni lazima. Vile vingine tunavipata wapi? Ni katika hadithi. Wa an Uthman radhiyallahu anhu qala inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yukhallilu lihyatahu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akitawadha alikuwa akichambua ndevu zake. Kuchambua maana yake anaingiza vidole fil wudu, katika kutawadha. Unatawadha, kwa ni sunna mwenye ndevu nyingi akaingiza vidole. Akaingiza vidole maana kuchambua zile ndevu zake. Kwa ushahidi hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anapotawadha akichambua ndevu zake. Kwa tumeona kuna kuchambua vidole, lakini pia vile vile kuna kuchambua ndevu kwa yule mwenye ndevu nyingi. Kwa leo tutaishia hapa, maana hadithi zinazofuata zinataja sasa kiwango cha maji ambayo mtu anaweza kutawadha. Zile nguzo za udhu, sunna, maanake mpaka hadithi hiyo ya 9. Hadithi ya 10 inaanza maudhui nyingine, Mlango ni huo mmoja wa udhu, lakini inazungumzia kiwango cha maji ambayo yanatosha mtu kutawadha, yanamtosha mtu kuoga. Kutawadha vizuri inatakiwa na ni sunna, lakini pia vile vile kuzidisha ile mipaka ya vile viungo vya kutawadha. Mfano uso, tulitaja jana mipaka yake. Kwa urefu ni kuanzia zinapoanza kuota nywele mpaka mwanzo wa shingo, huu ni urefu. Lakini upana ni kati ya sikio na sikio, vilivyopo katikati wote ni uso. Lakini hadithi inasema, Mtume anasema siku ya Kiyama umati wangu atakuja, vile viungo vya udhu vitakuwa viking'aa. Anayeweza kuzidisha basi na afanye hivyo. Maana yake sasa, kama uliambiwa eneo la uso kwa upana ni kuanzia hapa zinapotea nywele, mtu akafikisha mpaka hapa, wote ukawa ni uso, kazidisha, ni sawa. Maana yake ni sunna, anarefusha, anaongeza sehemu ambayo itakuja kung'aa siku ya Kiyama. Na huku chini akaosha mpaka na sehemu ya shingo, maka ameingiza katika uso pia vile vile itakuwa ni sahihi. Na mirfaq katika mkono anaosha mpaka katika mirfaq, akazidisha mpaka hapa, ni sahihi. Na katika miguu tusema mpaka katika kongo mbili, akazidisha. Hadithi imetaja vitu viwili, ghurra na tahajjul. Ghurra ni rangi nyeupe iliyopo katika paji la farasi, ndio inaitwa ghurra. Kwa hiyo ni tashbihi tu, kwa hiyo ni uso, paji la uso. Na tahajjul ni rangi nyeupe iliyopo katika miguu ya farasi. Inawezekana farasi ana rangi nyingine, kijivu, nyekundu, lakini katika paji lake la uso kuna rangi nyeupe, ile ndio inaitwa ghurra. Au miguu yake sasa chini huku ikawa kuna rangi nyeupe, ile ndio inaitwa tahajjul. Kwa hiyo aliposema ghurra maana ni kuongeza katika eneo la uso, na tahajjul maana ni kuongeza eneo la mikono na miguu. Hadithi zote tulizosoma katika somo la jana ambalo limezungumzia zilikuwa ni zile faraidh, nguzo za udhu. Kwa hiyo leo tutaishia hapa inshallah, na kama ilivyokuwa kawaida tunaacha muda wa kutosha ili kama kuna sehemu haijaeleweka vizuri tunaruhusu mtu aulize sehemu ambayo anataka ufafanuzi, na kama kawaida tunaanza na yale ambayo yanahusiana na somo la leo, lakini baada ya hapo kama kutakuwa na mtu anataka ufafanuzi wote kuhusiana na swala ambalo lipo nje ya somo, pia vile vile haya maswali tunaweka mwisho.